Moja kati ya stori ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrend na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu Mama Dangote pamoja na Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, au sio? Sasa design kama watu bwana wameweza kumshambulia Mama Dangote kwa matusi na wengine wanampa ushauri, au sio? Ya muda mwingine na wewe unaweza ukapata elimu kidogo kutokana na hiki kitu ambacho watu au mashabiki leo wameweza kumwambia Mama Dangote, ijapokuwa kuna wengine walikuwa wanamwambia walikuwa wanamwambia vizuri, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanamwambia kwa ubaya, au sio? Ya kitu kama hicho hapo hivi. Sasa Mama Dangote ameweza kuposti video ambayo inamuonesha Nasibu Junior pamoja na yeye, alafu then alikuwa anajaribu kama kumtembeza hivi, au sio? Ya amemshika mikono alafu then anamtembeza kama ambavyo unamuona kwenye hiyo video. Sasa huyo ni Nasibu Junior, mtoto wa Diamond Platnumz ambaye alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, au sio? Almost sasa hivi ana miezi kama 4. Sasa watu bwana, baada ya kuona ile video, wapo watu wengi sana ambao wameonekana kulalamika na kusema kwamba huyu mtoto Mama Dangote anamharibu, au sio? Ya anamsababisha manake hapo kwa mbele aje apate matatizo. Sasa watu, mimi nikataka kujua mbona watu wanaonekana kulalamika sana, alafu then ni matatizo gani ambayo huyu mtoto atakuja yapate kwa sababu ya hicho kitu ambacho anafanyiwa hapo na Mama Dangote. Sasa komenti ya kwanza, baada tu ya Mama Dangote kuposti hivyo, alafu akaweka vimoji fulani vya kama vile watu wanatembea, au sio? Na Esma Platnumz ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye alikomenti, yeye aliweka tu vimoji vya kucheka. Mama Dangote akaja akasema Tom Kaka, au sio? Sasa mtu ambaye alifuata hapo hivi akasema kwamba mkwe huyu mchumba bado ni mdogo sana, ushauri tu mamangu asiendeshwe hivyo, miguu yake itafanya matege, ataharibika ukubwani, au sio? Huu ulikuwa ni ushauri wa kwanza ambao amesema tu kwamba mtu kumbe akitembea hivyo au mtoto akionekana bado mdogo vile alafu anatembezwa au anafanyiwa mazoezi ya kutembea, design kama huyu hapa amesema kwamba atapata matege ukubwani. Huo ni ushauri wa kwanza ambao yeye ameweza kutoa, lakini kuna ushauri kuna hapa mwingine akasema kwamba du, miujiza na Bitito, uongo ni mbaya jamani. Yaani mtoto wa miezi 4 anajifunza kukaa, anajifunzaga kukaa. Sasa huyu anafunzwa kutembea. Yaani mtoto wa miezi 4 waga anajifunza kukaa na si kutembea. Huyu hapa ndo anasema hivyo kwamba du, miujiza ya Nabii Tito, uongo ni mbaya sana, au sio? Anasema kwamba yani mtoto wa miezi 4 anajifunza kukaa, ila huyu anajifunza kutembea. Mama Dangote akaja akajibu kwamba kwani umeambiwa anatembea, mbona mnapenda kukuza mambo? Unaona? Kwani huyu Mama Dangote manake ndivyo alivyojibu hivyo kwamba Watanzania wanapenda kukuza mambo. Bado kasheshe ikaendelea kwa chini hapa hivi, unaona kuna mtu anasema kwamba kwani alizaliwa mwezi wa ngapi? Kwani alizaliwa mwezi wa ngapi? Kama nilivyokusanua hapo awali kwamba alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019. Maana yake hivi almost ni miezi 4. Huyu hapa mwingine akasema kwamba miezi 4 hata kukaa alikuwa hajakaza vizuri. Miezi 4 hata kukaa alikuwa hajakaza vizuri. Atakuwa alizaliwa miezi kadhaa nyuma, kwa sababu huyu mtoto anaonekana kwa sasa hivi anafunzwa kutembea, ila kiki zao mwisho wao huwa ni mbaya. Miezi 4 hata kukaa alikuwa hajakaza vizuri, au sio? Kwamba mtoto kama na miezi 4 manake hata kukaa wanasema kwamba zile mifupa waga hazijakaza vizuri, au sio? Ya zile mifupa waga hazijakaza vizuri. Sasa huyu hapa anasema kwamba huyu mtoto wa Nasibu, huyu mtoto ambaye ni Nasibu Junior atakuwa alizaliwa miezi kadhaa nyuma, au sio? Atakuwa alizaliwa miezi kadhaa nyuma. Sasa huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa kawaida mtoto wa miezi 4 anatakiwa au anajifunza kukaa na si kutembea, au sio? Huyu hapa anakuja kusema kwamba inawezekana alizaliwa mwezi wa 7 kwamba sio mwezi wa 10, kwa hiyo alizaliwa mwezi wa 7, au sio? Kuna hapa akasema kwamba jamani, simuache, lakini wenyewe ndo alijua walichokifanya. Hata kama atakuwa na matege ni yeye na familia yake, au sio? Na hata kama ilikuwa ni kiki watajua wenyewe, ila mimi ninachojua ni kwamba mtoto wa miezi 4 hawezi kujifunza kutembea. Watu wana mambo, watu wana mambo kweli kweli.
Yaani ukisikia watu wana mambo basi ndo haya. Mama Dangote akaja akasema kwamba wapendwa wangu, mbona mnajaribu, mbona mnajimaliza wenyewe? Huyu hajatembea wala hajakaza kukaa, ni mimi tu nimefanya hivyo. Naona Mama Dangote akaja akajibu hivyo kwamba huyu hajakaza kukaa, ni mimi tu nimefanya hivyo, kwa hiyo hajaanza kukaa wala hajaanza kutembea, au sio? Mama Dangote anasema hivyo, ila tu yeye aliamua kufanya vile. Sasa huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote akaja akajibiwa kwa kuambiwa kwamba sawa, ni wewe tu mama, lakini wajua nini, sio vizuri, na pia hata kukaa bado muda, kwa sababu anatakiwa akae akiwa na miezi 6 kamili, ndio anakuwa mifupa kidogo imeanza kukaza. Na ukizingatia ni wa kiume, namaanisha kuwa mtoto wa kiume anakaa akimaliza miezi 5 kama leo, akiingia wa 6 kesho anaanza kukaa. Utamkalisha siku ya kwanza ataanguka, utamkalisha siku ya pili ataanguka, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda atazoea, mifupa itakaza. Nasema hivyo kwa sababu nina uzoefu na watoto wa kiume, au sio? Akamalizia kwa kusema kwamba nisamee mama kama nimekukwaza, lakini na uhakika umejifunza kitu kutokana na huu ujumbe. Unaona kwamba Mama Dangote kitu ambacho alikuwa anakifanya watu wengi wanaonekana kukipinga na kusema kwamba ni sawa, umeamua kufanya vile, lakini anasema kwamba kwa mtoto wa kiume manake hata lile zoezi la kukaa anatakiwa kwa sasa hivi asikalishwe kwa sababu mifupa zake bado hazijakaza, au sio? Na anadai kwamba mtoto wa kiume kuanza kukaa anatakiwa awe na miezi 6 kamili, au sio? Manake kwamba kama leo ana miezi 5, kesho anaingia wa 6, manake kesho unaanza kumkalisha. Atakaa siku ya kwanza atadondoka, siku ya pili atadondoka. Lakini huyu mama Dangote, huyu Nasibu Junior yeye ana miezi 4. Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba hata lile zoezi la kukaa anatakiwa asikalishwe, au sio? Ya, anatakiwa asikalishwe. Komenti za watu ni nyingi sana ambazo wameendelea kuzitiririsha hapa chini, na wengi wanaonekana kumlalamikia Mama Dangote kwamba kitu ambacho anakifanya bwana Nasibu Junior alikuwa bado hajatimiza huo muda, au sio? Ya, Nasibu Junior alikuwa bado hajatimiza huo muda, yani alikuwa bado hatakiwi kuanzishwa mazoezi ya kutembea kama hivyo, au sio? Na Mama Dangote yeye ameweza kujitetea na kusema kwamba pale hivi ameamua tu kufanya vile, lakini mtoto hata kukaa bado mifupa zake hazijakaza vizuri. And by the way tunajua kwamba Mama Dangote ana watoto bwana. Diamond Platnumz yuko pale, yuko fresh kabisa, ana matega, ana nini, ana nini. Kwa hiyo ana experience na watoto, au sio? Ana experience ya mtoto wa kiume, ana experience ya mtoto wa kike na Esma Platnumz yuko pale. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inawezekana Mama Dangote ameamua tu kufanya vile kama ambavyo yeye amefanya, lakini watu ni wengi ambao wametiririka komenti zao, shauri tofauti tofauti wamempatia Mama Dangote. Unajua tena Diamond Platnumz ana mashabiki wengi tu nyuma ya pazia, au sio? Ya, nyuma yake kuna watu wengi sana ambao wanafuatilia, wanahitaji mazuri, au sio? Ya, kuna wengine wanahitaji apolomoke, lakini wengi wanahitaji mazuri kutoka kwake. That's why walipomuona kwamba huyu Mama Dangote anamtembeza yule mtoto wakati umri wake bado, watu wengi wanaonekana kutiririsha comment ambazo nyingi za kumshauri. Lakini kuna hapa mwingine akasema kwamba bwana tuache na mtoto wao akiugua mwenyewe, akiwa na matege fresh. Unaona design kama huyu hapa hataki mazuri kutoka kwa yule mtoto, au sio? Maana yake hao sasa itakuwa ni timu pinzani. Ijapokuwa kuna wengine wanasema kwamba kumbe walitudanganya bwana, miezi za yule mtoto walitudanganya, hakuzaliwa ule mwezi ambao ni wa 10 tarehe 2, siku ambayo babake alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio? Wengine wanadai kwamba labda alizaliwa miezi 7, mwezi wa 7, maana yake hakuzaliwa mwezi wa 10. Kuna wengine ambao wanasema kwamba alizaliwa maybe mwezi sijui wa 8. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kutokana tu na hiki kitu ambacho Mama Diamond kaweza kukifanya. Wewe una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuletea kuhusiana na Mama D, Mama Dangote, hicho kitu ambacho amekifanya? Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.